Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Vyombo vya habari vya kigeni vimenyamaza kimya kuhusu mashambulizi ya Ukraine dhidi ya raia wa Donetsk, Putin amesema. Vyombo vya habari vya kigeni na mashirika ya haki za binadamu yamenyamaza kimya kuhusu mashambulizi ya makombora ya Ukraine yaliyolenga raia huko Donetsk. Rais huyo wa Urusi Vladimir Putin alisema wakati wa mazungumzo na kaimu mkuu wa Jamhuri ya Watu Donetsk Denis Pushilin Jumanne. Nikimnukuu Putin anasema, "Ninatilia maanani ukweli kwamba hakuna hata chombo kimoja cha habari cha kigeni au shirika la kutetea haki za binadamu ambalo limevunja ukimya juu ya suala hili," Putin alisema akitoa maoni yake kuhusu mashambulizi ya makombora yanayoendelea Donetsk. Kwa upande wake, Pushilin alisema hali imekuwa hivyo tangu 2014. Wacha tukabiliane na ukweli, Donbas alikuwa akitafuta kusuluhisha mzozo huo kwa amani, na vile vile Urusi ambayo kama taifa lenye dhamana ilikuwa ikifanya kila kitu ndani ya uwezo wake na hata zaidi. Laiti tungeweza kutabiri wakati huo kulingana na kile tulichoona wakati huo, mazungumzo kwamba Ulaya na Magharibi haziwezi kuaminiwa, Pushilin alisema, akiongeza kuwa alishtushwa na kukiri kwa kansela wa zamani wa Ujerumani Angela Merkel hivi karibuni. Walisema wakupanga kutimiza ahadi zozote kwamba walitia saini hati ili tu kushinda wakati na kuirejesha Ukraine, Putin alisema. Lakini Putin akasema katika mkutano wake na kaimu huyo mkuu wa Jamhuri ya Watu Donetsk Denis Pushilin kwamba vikosi vya kijeshi vya Ukraine vinalenga kimaksudi raia na maeneo ya makazi ya Donetsk. Nikimnukuu anasema, tukizungumzia mashambulizi hayo ya makombora, kama ninavyoelewa, mashambulizi mengi yanalenga moja kwa moja katika maeneo ya makazi ya Donetsk, sivyo? Putin alimuuliza Pushilin. Kaimu kiongozi wa DPR alijibu kwamba mashambulizi ya makombora ya Ukraine kwa hakika ilikuwa kimaksudi, huku makombora yakienezwa katika maeneo makubwa ya Donetsk, Makeyevka na Gorlovka. Afisa huyo alinukuu ripoti rasmi za majeruhi zinazoonyesha kuwa raia 21 waliuawa na 94 kujeruhiwa katika mashambulizi ya makombora ya Ukraine kati ya Disemba 2 na 18. Walikuwa raia? Putin aliuliza. Kwa kweli wote walikuwa raia. Hii bila shaka ilisababisha jibu kubwa kwa upande wetu, Pushilin alijibu, akiongeza kwamba vikosi vya kijeshi vya Urusi vilifanya vyema chini ya mazingira hayo. Vile vile Putin anasema washiriki wote wa operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi ni mashujaa ambao wako kwenye makali ya kutatua kazi ngumu na hatari zaidi. Na hayo amezungumza katika hafla ya kutoa tuzo za serikali huko Kremlin Jumanne. Anasema wanajeshi wetu ni wanajeshi waliowekwa katika eneo maalum la operesheni ya kijeshi, bila shaka wako kwenye makali ya kutatua kazi ngumu zaidi inayowajibika na hatari. Ninaamini kwa dhati kwamba wote ni mashujaa, mkuu wa nchi alisema. Alibainisha kuwa wanajeshi hao walihatarisha maisha yao kila sekunde. Idadi kubwa ya raia wa nchi yetu wanafikiria juu ya hilo na ninafikiria juu yake kila wakati, rais alisisitiza. Putin alisema nyakati za sasa zilikuwa ngumu na zisizo za kawaida, ingawa kulingana na yeye historia ya nchi ilishuhudia hakuna likizo zinazoendelea. Kila nchi, hata kila mtu, ikiwa kuna maendeleo huenda mbele, anashinda magumu fulani njiani, vinginevyo hakuna maendeleo. Lakini leo zama hizi kweli zinaambatana na shida maalum, rais alisema. Putin aliwatakia mafanikio washiriki wa operesheni hiyo maalum ya kijeshi na kusisitiza kuwa sherehe za leo ni za mfano, na alibainisha kuwa sio wote wanaostahili tuzo hiyo wanaweza kuhudhuria hafla hiyo. Watu ambao wamekufa hawako nasi tena, aliendelea akitaja haswa mkuu wa kwanza wa Jamhuri ya Watu Donetsk Alexandra Zakharchenko na pia wale waliokufa wakiwasaidia wengine. Hatutasahau kamwe juu yao. Akihutubia washiriki wa hafla hiyo, Putin aliwataja kina mama wenye watoto wengi, walimu, wasanii na wengine waliotunukiwa tuzo hizo. Yote hii ni Urusi. Hii ni nguvu kutegemewa kwa nchi yetu, na tunapata nguvu zaidi wakati raia wetu wanafanya kazi kwa ufanisi zaidi, rais alihitimisha. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Twende sasa kwenye uwanja wa kivita. Wanajeshi wa serikali ya Kiev walioko katika mji wa Artemovsk unaoitwa Bakhmut nchini Ukraine katika Jamhuri ya Watu Donetsk wanaimarisha misimamo yao kwa vita vya mijini. Andrei Marochko, afisa wa wanamgambo wa Lugansk People's Republic, anathibitisha hayo Jumatano. Kama afisa wa wanamgambo alivyotaja, wanajeshi wa Ukraine wanashiriki katika maandalizi ya vita vya mijini. Walionekana wakijenga ngome, kujenga ngome na kuchimba mitaro.
Pia wanaweka mahali pa moto katika vyumba vya raia. Vyumba vya chini vya maji vya kijamii vinatumika kama maghala ya silaha za makombora na mizinga. Jeshi la Ukraine linahusisha raia, ikiwa ni pamoja na wanawake, katika kazi ya mfereji. Kwa kiasi kikubwa wanalazimishwa kufanya kazi chini ya tishio la vurugu, lakini kuna matukio wakati wanalipwa chakula na vifurushi vya usafi vinavyotolewa na mashirika ya kimataifa ya kibinadamu kama msaada wa bure. Kamanda wa kikundi cha vita maalum cha Akhmat, naibu kamanda wa kikosi cha pili cha jeshi la wanamgambo wa Lugansk People's Republic, Apti Alaudinov, alisema mnamo Disemba 20, akitoa maoni juu ya hali ya Artemovsk na Soledar, kwamba askari wa Kiukraine walikuwa wakikataa kwa wingi kushiriki katika operesheni za mapigano na kukaa mstari wa mbele. Lakini huko Ukraine haiwezekani kutabiri ni lini usambazaji wa nishati thabiti utarejeshwa nchini humo, Waziri Mkuu wa Ukraine Denis Shmyhal anasema Jumanne. Siku ya Jumatatu usiku, onyo la uvamizi wa anga lilitolewa katika mikoa kadhaa ya Ukraine. Milipuko iliripotiwa katika vituo muhimu vya miundombinu katika miji kadhaa. Baadaye Ukrenergo, kampuni inayomiliki nishati ya Kiukraine, ilisema kwamba kukatika kwa umeme kwa dharura kutawekwa katika mikoa 9 ya Ukraine kutokana na uhaba mkubwa wa umeme katika mfumo wa nishati nchini humo. Kwingineko, hata hivyo, anasema uharibifu mkubwa wa gridi ya umeme umesababisha uhaba mkubwa wa umeme. Kukatika kwa dharura kumefanyika katika mikoa 11 ya nchi. Kwa kusikitisha, haiwezekani kusema ni lini umeme thabiti unaweza kuanza tena. Tunawaambia watu kuwa hali ni ngumu, kwamba kunaweza kuwa na mwanga kwa saa chache tu kwa siku. Wakati hayo yakiendelea, wanajeshi wa Ukraine wamepata majeruhi zaidi ya 30 katika mapigano na wapiganaji wa Jamhuri ya Watu wa Lugansk. Msemaji wa wanamgambo wa watu wa LPR, Ivan Filiponenko, anaripoti Jumatano. Anasema katika saa 24 zilizopita, adui alipata hasara kubwa miongoni mwa wafanyakazi na vifaa vya kijeshi kutokana na operesheni kali za mashambulizi ya vikosi vya wanamgambo wa Lugansk People's Republic. Waliangamiza kiasi cha wafanyakazi 35. Katika kipindi cha saa 24 zilizopita, vikosi vya jamhuri viliharibu wabebaji watatu wa wafanyakazi wa Ukraine wenye silaha, bunduki mbili za risasi na magari 13 maalum, msemaji huyo alibainisha. Vile vile vikosi vya jeshi vya Ukraine vimeendesha mashambulizi katika wilaya ya Proletarsky ya Donetsk usiku kucha na kuharibu kanisa, majengo 6 ya makazi na njia kuu ya umeme. Meya wa jiji hilo Alexei Kulemzin anaripoti Jumatano. Anasema leo saa 2:30 wakati wa Moscow, Ukraine walifanya mashambulizi kwenye wilaya ya Proletarsky na waliharibu majengo 6 ya makazi kwenye mtaa wa Armavirskaya na Litki Street pamoja na mstari wa nguvu wa bomba la gesi. Kulingana na afisa huyo, madirisha katika kanisa moja mtaani Robespierre pia yameharibiwa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky atazuru Marekani siku ya Jumatano kwa mwaliko wa mwenzake wa Marekani Joe Biden. Afisa wa ngazi ya juu wa utawala wa Marekani aliwaambia waandishi wa habari. Kwa mwaliko wa Rais Biden, Rais Zelensky atazuru Washington DC. Afisa huyo alisema wakati wa mkutano maalum wa mtandaoni kuhusu ziara hiyo. Kulingana na afisa huyo, mkutano wa muda mrefu kati ya Biden na Zelensky utafanyika katika ikulu ya White House. Kando na hayo, kiongozi huyo wa Ukraine atafanya mkutano na wajumbe wakuu wa timu ya taifa ya usalama ya Rais Biden na baraza la mawaziri. Pia mkutano wa waandishi wa habari na Zelensky utafanyika katika ikulu ya White House. Baada ya hapo, rais wa Ukraine atakwenda Capitol Hill na kutakuwa na hotuba ya Rais Zelensky kwa kikao cha pamoja cha Congress kuonyesha uungaji mkono mkubwa wa pande mbili kwa Ukraine. Na kisha Rais Zelensky atarejea baada ya saa chache tu uwanjani hapo kwa watu wake nchini Ukraine. Mnamo viongozi wa Marekani na Ukraine walijadili kuhusu ziara ya Zelensky mjini Washington wakati wa mazungumzo yao ya simu mnamo Disemba 11. Mwaliko rasmi ulitumwa kwa Zelensky mnamo Disemba 14. Ziara hiyo ilithibitishwa rasmi Disemba 18. Itakuwa ni ziara ya pili Zelensky nchini Marekani kama rais wa Ukraine na ya kwanza tangu kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi nchini Ukraine. Mnamo Februari 24, rais wa Urusi Vladimir Putin alitangaza kwamba kwa kujibu ombi la jamhuri za Donbas alifanya uamuzi wa kutekeleza operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, na alisisitiza kuwa Moscow haina mpango wa kuteka maeneo ya Ukraine, badala yake inapanga kuondoa kijeshi na kuikana nchi hiyo. Kwa kujibu, nchi za magharibi Zilianza kuanzisha vikwazo vikali dhidi ya Urusi na kusafirisha silaha na magari ya kijeshi hadi Kiev, ambayo tayari yana thamani ya makumi ya mabilioni ya dola katika hatua hii. Shukran kwa wababe wa kivita na historia ya dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.